Ushindi wa bondia Karim Mandonga umemfanya kuwa kujulikana zaidi nchini Kenya mara tu baada ya pambano lake ambalo alikuwa akilipiga pale nchini Kenya. Ni pambano lililokuwa na raundi takribani 8 mfululizo, lakini amemshinda mpinzani wake Kenneth Lukyamuzi ambaye ni Mkenya, anatokea pale nchini Kenya. Bondia Karim Mandonga pia amekuwa ni bondia ambaye amependwa na watu wengi sana nchini Tanzania pia na nchi tofauti tofauti barani Afrika kama nchini Kenya anamtambua vizuri. Haswa imechagizwa na ubunifu wake wa maneno pamoja na ubunifu wake wa kila pambano ama kila ngumi ambayo anakuwa anaitambulisha kwa wadau wake na watu ambao wanapenda masumbwi. Pia ni bondia ambaye amefanikiwa kubadilisha upepo wa tasnia ya ngumi nchini Tanzania, naweza nikasema hivyo sababu kutokana na yeye kuwa mbunifu. Mara tu baada ya kuanza pambano lake dhidi ya Shabani Kaoneka ndo alianza kutambulika Karim Mandonga na utambulishaji wake wa ngumi Ndohige. Ngumi Ndohige ilimfanya akatambulika zaidi na zaidi na kutoka kwenye midomo ya watu. Karim Mandonga ni mzaliwa pale mkoani Morogoro na ni Mtanzania ambaye ameanza harakati zake za ndondi ama masumbwi takriban miaka 8 iliyopita, lakini miaka ya hivi karibuni ndio amefanikiwa ama amekuwa famous kutokana na ubunifu wake ya majina ya ngumi. Anakuambia ngumi pelesu pelesu, ngumi ambayo inakata kona, ukienda dukani upo nayo na ukienda sokoni upo nayo, ngumi Ndoige. Na licha ya hivyo amefanikiwa kuteka hisia za watu kutokana na upendo aliokuwa nao. Karim Mandonga ni pambano lake la mara ya kwanza kushinda toka aanze kushiriki mapambano ya ngumi, pambano la PST Heavyweight ambao ni mkanda wa heshima, umempa heshima toka aanze kushiriki ama kujiingiza kwenye tasnia ya masumbwi, yaani ngumi nchini Tanzania. Na ni takriban miezi kadhaa imepita pale pale nchini Kenya alipigana pambano pale na Edward Wanyoni, pia alifanikiwa kumshinda kwa TKO, pambano ambalo lilikuwa na round takribani 8. Kongole kwake Mandonga, na hii ni Kiswahili TV. Iliyo kwanza kupata notification zaidi ama kuwa notify, basi usisahau kugusa hicho kidude cha kengele, kusubscribe, kulike na kushare pia, sababu Kiswahili TV habari hapa ndiyo pahala pake. Stay tuned kwa habari zaidi. Go by the name of Ima Stopa.